Siku ya jana nilifanya mahojiano na Tunda, jana namaanisha Jumanne ya wiki hii. Nilifanya mahojiano na Tunda, mrembo huyu kutokea hapa 255 Tanzania, na hii ilikuwa ni kuhusiana na mahusiano yake mapya na msanii Whozu, Na akathibitisha mwenyewe kwamba yupo kwenye mahusiano na Whozu, na nikamuuliza kwa sababu nafahamu Tunda alikuwa amevishwa pete, na nakumbuka kabla ya jana tulishawahi kufanya interview kupitia simu hivyo hivyo, nikawa nampongeza kuhusiana na yeye swala lake la kuvishwa pete, na akasema pengine ndoa inaweza ikakaribia ikatokea hivi karibuni, lakini kwa bahati mbaya naona ndoa haikufanikiwa na pete imevuliwa na ameingia tena kwenye mahusiano mengine mapya, na sasa hivi yuko na Whozu, na inaonekana ni mwanaume ambaye yuko comfortable sana kuwa naye, kwa sababu Tunda alikuwa ni mtu mgumu sana kuwashare wanaume wake ama wapenzi wake huko social media.
Yep. Mzee kabisa, ni shughuli.
Ilikuwa ni ngumu kumuona Tunda anawashare. Angalia, Tunda alikuwa na mahusiano na Casto Dickson, hakuwahi kumposti wala kumwandikia sio caption sio mpenzi wangu, kumuelezea kueleza hisia zake, unajua vitu kama hivyo.
Hakuwahi kumshare. Yeah. Yeah.
Hajawahi kufanya vitu kama hivyo.
Yeah.
Amewahi kuwa na mahusiano mengi, lakini amekuwa akiyafanya siri. Kwa nini Whozu sasa hivi ameamua kumexpose? Jana amemposti, Jumanne ya wiki hii, lakini leo Jumatano ameweza kuweka posti nyingine nzito kabisa ambayo imenifanya mwenyewe nijiulize mara mbili, Whozu ana nini? Unajua vitu kama hivyo. Ehe. Sawa, kwanza ameposti picha yuko na Whozu, alafu akaandika, sijawahi kuwa na feelings za aina hii maishani mwangu. Yaani nikiwa na Whozu nahisi duniani ni salama kuliko mbinguni.
Kwamba duniani ni salama. Yaani Whozu amemfanya Tunda ione dunia ni salama kuliko hata mbingu ya Mwenyezi Mungu.
Kuliko mbinguni.
Yaani unajua, mimi nadhani kwa sababu unajua mara nyingi mapenzi ya mitandaoni yanawezekana yakawa yana ukweli, mtu anamaanisha, au pengine mtu akawa tu basi.
Yeah.
Lakini kwa nikiangalia grafu ya Tunda kama unavyosema, alikuwa ni mgumu sana kwa posti. Umeona wanaume yani wapenzi wake kwenye mitandao ni ngumu sana.
Yeah.
Si mtu wa hivyo unajua. Lakini sasa hivi tunaona anampost Whozu. So pengine kwa nyuma sana huko labda alikuwa yupo katika mahusiano, lakini hakuwa na mtu ambaye pengine huyu sasa ndio mtu sahihi kwangu. Unajua mtu anaweza kaamua tu kuwa na mahusiano na mtu maybe labda kwa sababu tu ya kuwa mpweke, anakuwa naye labda kwa sababu ya kitu fulani, lakini maybe kuna mtu ambaye anamtaka.
Yeah.
Yani mimi nataka mtu fulani, yani sijampata bado. Unajua zile.
Yeah.
So sikute labda Whozu ndio mtu ambaye pengine Tunda akimwangalia ndio mtu sahihi kwake, ambaye pengine tangu zamani ndio mwanaume ambaye alikuwa anamhitaji awe hivi, mwenye tabia hii, muonekano huu. So sikute labda Whozu sasa ndio mtu ambaye sahihi kwa Tunda. Na ukiona mwanamke anakushare mzee, anakuzungumza hivyo, ujue anakupenda.
Yeah.
Yani anakupenda kweli na kachanganyikiwa. Imefika wakati mpaka mbingu imekuwa haina faida kama yani mapenzi yamemfanya mpaka aone mbingu haifai, mbingu ya Mwenyezi Mungu kuliko dunia.
Yaani anaona mbingu haina faida kuliko mwanaume. I say. I say hatari sana. Sasa utakumbuka Whozu alishakuta na majanga kuhusiana na huyu huyu Tunda.
Dunia. Yeah.
Kwa maana ya kwamba mwanaume ambaye alikuwa anatoka na Tunda zamani, alikuwa kidogo yuko vizuri kifedha na vitu vingine kama hivyo, na anasema kipindi hicho Whozu anamtaka Tunda, Tunda tayari alikuwa kwenye mahusiano na huyu jamaa, na Whozu alishapokea kichapo kwa huyu jamaa, yani
Yeah, dozi. Dozi.
akanyolewa mpaka nywele.
Paka nywele yani mzee.
Umeona, na jamaa akatishia kumpoteza kabisa, alimtishia sijui masuala ya bastola kwenye interview ambayo aliifanya Whozu kuweza kuongea hayo yote.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kaona pengine ni Whozu ni kama risk taker, amechukua riski kuweza kuingia tena kwenye mahusiano na Tunda, kwa sababu siamini kama huyu jamaa wameachana na Tunda na ameweza kukubali kirahisi rahisi, ingawa Tunda mwenyewe jana kaniambia kwamba wameshamaliza na hadhani kama inaweza katokea tena, kwa maana ya kwamba Whozu kuwepo kwenye matatizo kama haya tena. So sielewi, yani sipati picha ni pengine ni nini ambacho kimepelekea Tunda na huyu jamaa kuachana na Whozu kupata ile confidence ya kuingia kwenye mahusiano tena na Tunda, wakati anakumbuka jamaa ambaye alikuwa anamdate Tunda alishawahi kumfanyia visanga, kwa maana ya kumnyoa nywele zake, kumtishia kutaka kumpoteza na vitu vingine kama hivyo.
Mwisho wa siku unajua inabidi basi huyo jamaa na yeye, kwa sababu ni mtu ambaye ana hela. Unajua kama mtu ambaye ana hela unaweza kuwa na mtu yoyote unamtaka.
Yeah.
So kama ameona kabisa Tunda labda hana mapenzi ya dhati kwake, basi amwache tu. Unajua zile. Maana mwisho wa siku utakomaa komaa nao hivyo yani. So kama labda wameshaachana na Tunda, yeye basi amwache Tunda na Whozu wale maisha yao. Lakini nimependa kuona Tunda bwana ametuweka wazi, na kumbe mapenzi yana nguvu kuliko pesa shehe.
Yeah. Share mapenzi yana nguvu kuliko pesa hisi.
Mbona watu wanasema kwamba bila pesa hakuna mapenzi yani, lakini ile
Lakini hiyo ni maneno tu unajua. Unajua hiyo ni maneno tu, labda 30% ya watu wanaweza kuwa hivyo kama mapenzi yakawabeba zaidi kuliko fedha, unaelewa? Lakini 70% baba funga, hamna mapenzi hayanogi bila fedha bwana. Yaani sawa, of course wanasema sijui mapenzi na nini, lakini pesa ina nafasi yake kwa maana
Yeah, mimi nadhani labda ile kwa Whozu labda atakosa pesa ya kukaa hoteli labda Serena mwezi mzima.
Na Tunda unamfahamu mzee wa bata sana, bata refu. Whozu ataweza?
Yaani labda ile pesa kukaa labda Serena miezi miwili pale kila siku, hiyo itakosekana. Lakini labda pesa hapa na pale ndogo ndogo zile hawezi kosa. Na huyo jamaa Sidoni sasa amemkimbia kwamba yeye anafuata nini? Mapenzi, afati pesa. Unajua bora uwe sehemu una enjoy mapenzi, una enjoy mahaba, maana mapenzi yanataka sehemu ambayo iko maridhawa.
True.
Sehemu murwa utulie nayo. So Tunda ameona kwa Whozu ni sehemu sahihi kwake kuliko kwa Doni. Sasa Doni pengine mbabe, Doni ampetipeti, Doni mbabe anatumia pesa tu. Kuna vitu ampi.
Anyways, sijajua ni kipi ambacho amekiona kwa Whozu. Acha tuone pengine wanaweza pengine wakafikia yale makubwa kwa maana ya kuvishana pete na kuoana. Pengine, you never know. Unajua kila anasema ndege mjanja siku zote unasa katika tundu bovu.
Yeah.
Na kila mbuyu anasema
kila shetani ana mbuyu wake.
kila shetani ana mbuyu wake. So pengine Whozu, Kila ndege hutua kwenye mti au upendao.
Na kila ndege hutua kwenye mti upendao. Anaupenda,
Au mapenzi ni kama majani huwa yanaota popote.
Popote, yani popote pale, hata juu ya mawe.
Umeona, Hata juu ya mawe, umeona? Yaani unapoona haiwezekani, mapenzi kwenye mapenzi inawezekana, au sio?
Yanaota. Yeah.
So acha tuone pengine kinaweza kikatokea kikubwa ama ndo huyu ndo type yake.
That's true.
Tutaona basi kwa siku hizi za usoni. Mtazamo wako ukoje kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.